Kwa upekee kabisa tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza Gusa Initiative chini ya mkurugenzi wake dada yetu Queen Peter Johnson kwa msaada wao mkubwa walioutoa kwa kikundi hiki cha Kekue Product. Leo utazinduliwa maji hapa kiwandani, kwao kutokana na upendo wako na ukweli wao uliahidi na ukatimiza, na madaftari tumepata. Mheshimiwa, mwisho lakini si kwa umuhimu, jumuiya ya wasioona tukishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakuwa na maadhimisho ya siku ya Braille duniani mkoani Singida kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 22 2024, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Serikali za Mitaa na Tawala za Mikoa TAMISEMI.
Kwa majina naitwa Queen Peter Johnson, ni mkurugenzi wa taasisi ya Gusa Initiative. Gusa Initiative ni taasisi inayojihusisha na watu wenye ulemavu wa kudumu. Kwenye risala yao tumesikia wana uhitaji wa lita 400 za mafuta kwa ajili ya kwenda mjini Singida kwenye maadhimisho ya Braille. Sisi kama Gusa Initiative tunachangia mafuta lita 100 kwa ajili ya safari zao, na sisi kama Gusa tunawaahidi kuhudhuria. Tumepata mwaliko kutoka kwao na tunawaahidi kuhudhuria na
Chamere pamoja na pacha wake Evelyn, wao ni wamama wenye ulemavu wa kuona, lakini wameitikia kauli ya Mheshimiwa Rais ya kushiriki kukuza uchumi na kuleta maendeleo na kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Na hapa tumeona wao pamoja kwamba wana ulemavu wa kuona, lakini wameanzisha kiwanda. Tuwapigie makofi mengi sana. Tuna watu ambao hawana ulemavu wa aina yoyote, ni wengi, ni wengi, hawajaanzisha hata kinu cha kutwanga mahindi, hawajaanzisha. Lakini hawa dada kwa kweli wameonyesha mfano kwamba kuwa na ulemavu sio sababu ya kuweza kufanya jambo lolote lile. Kwa Kiluguru tunasema disability sio inability, is not inability. Wao wameonyesha hiyo, wameunga mkono jitihada za serikali za uchumi wa viwanda kwa kuanzisha kiwanda hapa kidogo. Na mimi nimekagua pale, nimeona wanatengeneza bidhaa aina mbalimbali. Kwa siku wanachakata bidhaa za aina mbalimbali zenye ujazo wa lita 180, madumu 36 kila siku ya Mungu. Maana yake nini? Ni kwa mwezi wanachakata hapa lita 5400 za product mbalimbali wanazotengeneza. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo wameonyesha mfano, wamekata minyororo ile ya utegemezi, wameonyesha mfano kwamba sio watu wa kutumika. Na Kinondoni hii tuna walemavu wengi, na mimi tumekuwa tukiwakamata ambao tunaona wanapita kwenye mitaa humu, anakokotwa kwenye baiskeli, anakokotwa hapa kwenye kiti kile cha mwendo kasi.
Lakini ukiangalia yale maokoto yote wanayoombaomba hayawanufaishi walemavu, yanaenda kuwanufaisha watu wengine. Hawa wamekataa hiyo, na huo ni mfano mzuri, na mimi nitoe wito kwa watu wengine wote wenye ulemavu, uwe wa kuona, uwe wa miguu au ulemavu wa aina yoyote ile, kama una uwezo wa kufanya jambo fulani hivi, lifanye. Kama unaweza kuanzisha kiwanda, anzisha, na sisi tuko tayari kukusaidia, kuwa pamoja na wewe. Lakini pia tukatae kutumika na watu wasiokuwa wazuri, kufanya sisi tutembee kwenye majua au mkutwa mzima, wapate mapato wao, alafu sisi ndio tukae hapo tunaonekana ndio wenye shida mingi. Kwa hiyo tukataa hiyo, na sisi tunakuwa wakali kweli. Tunawasaka hawa watu wanaowatumia vibaya, kwamba nyinyi sasa mpite kwenye makona ya barabara humu, kwenye mataa ndio mtumike wao wajipatie hayo mapato. Kwa hiyo tukatae hiyo, tuige mfano mzuri wa dada yetu Mary pamoja na pacha wake hapa, mwekezaji mwenza wake dada yetu Evelyn, kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Tuwapigie makofi mengi sana. Tunasema haya sio kwa sababu tunasema tu. Kikundi chao, kiwanda chao hiki cha Kekue kimesajiliwa, kina leseni ya biashara iko hapa ya manispaa na namba zake ziko hapa 43 80 250. Lakini si tu leseni, wao wametambulika kama ni walipa kodi, wana tini ya TRA iko hapa. Tuwapigie makofi mengi sana.